Tuko katika somo muhimu kabisa kama ulivyoona kichwa cha habari. Kuna changamoto ambayo nimeshuhudia, na changamoto hii zaidi ni kwa sababu ya naangalia na nazungumza wale watu ambao wamekubali kuishi sawasawa na neema ya Mungu inavyosema, ama kwa maneno mengine wale watu ambao wameamua na kukubali kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo kama wewe unaangalia, nataka uwe na mtizamo huo ama uelewe hivyo kwamba meseji zote hizi nazifundisha katika msingi kwamba wewe unayesikiliza umekubaliana na mafundisho ya neema na kweli, kwamba umekubali kuwa mwanafunzi wa Kristo na wala sio mwanafunzi wa Musa, kwamba umekubali maisha yako yaendeshwe kwa kufuata neema na kweli na wala sio torati ya Musa. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nimekuwa nikishuhudia katika watu ambao wanatembea katika neema hii ambao wamekuwa hawayaelewi, ama wengine wanaelewa kwa kiasi fulani, lakini sio katika kiasi ambacho kinawapa matokeo yale ambayo Mungu amekusudia kupitia neema yake. Na ndio sababu basi nikaamua kuja na message hii, ama Roho akanichagiza kwamba nilete message hii. Na message hii kama ulivyoona kichwa chake cha habari inasema neema, imani, upendo na ujasiri. Neema, imani, upendo na ujasiri. Na hili neno ujasiri pia ningeweza kusema nidhamu. Kwa hiyo tutapita tukiangalia mambo manne: neema, tukiangalia imani, tukiangalia pamoja na upendo, tukiangalia pamoja na ujasiri ama nidhamu. Vitu vyote vina muunganiko wa moja kwa moja. Kama hutaweza kuyaelewa mambo manne, basi dhahiri kwamba hutaweza kuishi katika kile kiwango ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Sasa kabla hatujafika mbali, nifanye maombi mafupi alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananitazama. Okay, Roho ananikumbusha kitu. Tufanye mapatano. Sinaanza kufundisha tayari uingie katika imani tangu mwanzo. Biblia inasema wawili wakipatana duniani wakimwomba Baba neno lolote watafanyiwa. Kumbuka, wawili wakiwa duniani wakipatana juu ya jambo lolote wakimwomba Baba watafanyiwa. Kwa hiyo nataka tupatane kwamba utapata uwezo wa kuona kile ambacho Mungu anasema, utapata uwezo wa kusikia kile ambacho Mungu anasema, na utapata uwezo wa kupata ufahamu kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo nataka tuombe hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananitazama, naweka mapatano pamoja naye kwamba ataweza kupata roho ya kusikia, roho ya kuona na roho ya kupata ufahamu, aweze kuelewa kile ambacho roho wako anazungumza. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, naamini tumepokea, naamini ndugu amepokea uwezo huo, lakini zaidi ya yote pia naomba niuishe, niweze kuleta ujumbe huu kama vile ambavyo umekusudia, ili huyu ndugu ananitazama na kunisikiliza aweze kuelewa sawasawa na makusudio ya moyo wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Okay. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kwamba message hii nimekuwa ni msukumo baada ya kuona kwamba watu wamepita katika changamoto mbalimbali na wengi wameshindwa kukabiliana na zile changamoto. Kwa hiyo Roho akanisukuma akanichagiza kwamba nitengeneze message ili kuweza kugusia hayo mambo. Lakini pia inawezekana umesikia swala la unajua swala zima la neema, unajua swala zima la imani. Kwa sio mbaya kukumbushana. Manake ukisoma katika waraka wa pili wa Petro, Petro anasema namna hii. Anasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuwaamsha kwa kuwakumbusha. Kwa hiyo Petro anasema pamoja na kwamba haya mambo mnayajua, pamoja na kwamba mmethibitika, mmetiwa katika msingi wa haya mambo, lakini naona ni vyema niwakumbushe tena. Kwa hiyo na mimi nasema kwamba nimeona ni vyema tukumbushane tena. Kwa hiyo tutapita tukiangalia msingi mzima, tutapita tukiangalia neema nini na inafanyaje kazi, tukiangalia imani nini inafanyaje kazi, tukiangalia upendo nini unafanyaje kazi, na zaidi ya yote tukiangalia kwamba namna gani mtu anaweza akawa jasiri katika mambo hayo matatu, kwamba kwa kuwa amepata neema, amepata imani, amepata upendo wa Mungu, basi anawezaje akawa jasiri na kuweza kukabiliana na changamoto za kila siku.
Kwa hiyo hivyo ndivyo Petro anasema. Kwa hiyo nitarudia tena waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 12. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Okay. Niseme kitu hichi. Tumekuwa tuna tendency, tumekuwa tuna kawaida ya tunasikia message, na mnafahamu message nyingi na baadhi ya message of course mnazo tayari, mshapata kwenye CD, nyingine mpata kwenye DVD. Na tabia ya watu wengi imekuwa ni kwamba wanasikiliza mara moja mara mbili wanaacha. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Ukipata mafundisho iwe kwa DVD ama iwe kwa CD ama ukapata kitabu, na kushauri na nakushawishi, unatakiwa usome tena ama usikilize tena na tena na tena. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nisikilize vizuri. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa maneno mengine, kama hujasikia neno la Mungu, kama hujasikia neno la Kristo, huna uwezo wa kusikia ambako kutasababisha uweze kupata imani. Si ndio maana unaona makanisa mengi sana watu wanakwenda makanisani Jumapili, wanaingia kwenye ibada, alafu watu wanatoka vile vile, exactly the way they came in, that's the way they go out. Jinsi walivyoingia ndivyo wanavyotoka. Hakuna chochote kilichobadilika, hajauishwa ndani mwake na kupata shauku ya kwenda kufanyia kazi. Kwa maneno mengine, imani haijaamka. Kwa hiyo namna pekee imani inaweza ikaja kwa mtu ni baada ya yeye kusikia. Na hauwezi ukasikia mpaka umesikia neno la Kristo. Ndio maana anasema imani huja kwa kusikia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Alafu anasema kusikia nako husababishwa na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo anasema huna namna ambayo utaweza kusikia na kuelewa mpaka umepokea neno la Kristo. Kwa hiyo ndio maana nashauri na nasisitiza tena, unatakiwa usikilize tena na tena. Leo hii nimekaa nawafundisha hapa. Ni mambo mengi nawafundisha hapa ni mambo ambayo nimejifunza kwa muda mrefu na nimekuwa nikiyarudia tena na tena. Hata asubuhi hii kabla ya nikiwa najiandaa, nimeyasoma tena na tena. Ni vitu ambavyo nimevisoma mara nyingi tu na bado nitaendelea kusoma. Na vitabu ninavyo ndani huwa naendelea kuvirudia. Kuna vitabu vingine nimesoma mara 5, 6, 7, 8. Kila mara nikikaa narudia, nikihisi eneo fulani limeanza kupoapoa, nakamata kitabu nasoma, ama natafuta CD nasikiliza, ama MP3 nimetia mafundisho kwenye simu ama kwenye DVD na kadhalika. Kwa hiyo umekuwa ni mwenendo wangu na ndivyo ninavyotakiwa kwako. Kumbuka neno linavyosema. Ukisoma kwenye Mithali 4 ukianza mstari wa 20 mpaka 22, anasema neno la Mungu lisitoke katika macho yako, wala lisitoke katika masikio yako, wala lisitoke katika moyo wako, wala lisitoke katika kinywa chako. Sasa huyo ni Mungu ndiye anayekueleza. Na kitu hicho cha alimwambia Joshua, anamwambia kitabu hichi cha Torati ama kitabu hichi cha neno kisitoke kinywani kwako. Tafakari usiku na mchana, upate kuyatenda hayo yaliandikwa humo, ndipo utakapofanikiwa sana na kustawi katika njia zako zote. Naona sawa sawa. Baada ya kusema hayo sasa rafiki, tuingie kwenye somo letu. Na sehemu labda nikuonyeshe kitu kingine kwa nini ninasisitiza kwamba unatakiwa ujifunze na kusikiliza tena na tena. Katika Waebrania 2, Waebrania mlango wa pili. Katika mlango wa kwanza amezungumza mambo mengi sana. Na amezungumza kwamba Yesu ni chapa halisi ya Baba, akazungumza utumishi wa malaika kwetu watu tuliopata wokovu. Alafu mlango wa pili mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Na unfortunately, kwa bahati mbaya Biblia ya Kiswahili haiweki vizuri sana. Biblia ya Kiswahili haiweki vizuri sana. Nitajitahidi niangalie kwenye Biblia ya Kiingereza, nasoma New King James Version. Anasema namna hii. New King James Version anasema, therefore we must give the more earnest heed to things we have heard lest we drift away. Anasema lazima tuyatilie maanani, tuyatilie mkazo wa maneno tuliyosikia, tusije tuka kudrift away. Maana yake ni kwamba tukaiacha hii kweli taratibu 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 taratibu, tukaenda tukapotea. Naona sawa sawa. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuingie kwenye somo letu, na sehemu hii ya kwanza ni naanza sehemu ya utangulizi. Najua message sijui tutafikia ngapi, lakini naona kama itakuwa ni message ndefu kidogo. Tutakuwa tuna sehemu mbalimbali. Lakini nataka tuanze kwenye Waefeso. Kumbuka tunakumbushana. Kwa hiyo kama unajua wewe endelea kusikiliza. Huna hasara ukiendelea kusikiliza, sawa? Na hii nazungumza zaidi kwa watu walio kwenye Kingdom Empowerment Ministries. Mnisikilize wapendwa, mnisikilize, mnisikilize. Sawa? Na nasisitiza kwamba Hatuna namna ambayo tutaweza kumfanania Kristo, hatuna namna ambayo tutaweza tukaishi katika kiwango ambacho Mungu amekusudia kama hatutatia bidii na kutilia mkazo kujifunza. Hilo niliweke wazi kabisa. Niliweke wazi kabisa. Na mnafahamu nimekuwa nikisisitiza na nikisema tena na nitasema tena. Yesu hakutuma kwenda kufanya watu wawe wafuasi. Yesu ameagiza tuende tukafanye watu kuwa wanafunzi. Ameagiza tukafanye watu kuwa wanafunzi. Na mtu hawezi kuwa mwanafunzi pasipo kujifunza. Na unapojifunza unajifunza kwa makusudi, unajifunza ukiwa umekusudia kuelewa, na sio kuelewa tu, unajua kwamba ukishaelewa lazima utakuja kufanya mtihani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yesu alituagiza. Na anasema, labda nisome ule mstari wa Warumi, Yohana 8:31. Alafu nitaingia kwenye somo la Yohana 8. Najua unajua rafiki, lakini nataka nirudie tena. Haya wapendwa bwana, ninyi bwana mnajua sana. Nataka msikie tena. Okay, Yohana 8:31 anasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema hivi, huna namna ambayo unaweza ukawa huru mpaka umeijua kweli, na hauna namna ambavyo unaweza ukaijua kweli mpaka umekuwa mwanafunzi wa Kristo, na hauna namna ambavyo unaweza ukawa mwanafunzi wa Kristo mpaka umefanya uamuzi wa kuendelea kukaa katika neno lake. Kwa maana nyingine, kujifunza kwa nia ya kufanyia kazi. You see, shida ni kwamba wengine wamekuwa kama dodoki na fyonza maji afu kwenye nywele linapoteza maji yote. No, hatuwezi kuwa namna hiyo. Lazima uwe mtendaji. Ukisikia unachukua hatua, unafanyia kazi. Manake anayebarikiwa ni yule anayefanyia kazi neno, sio yule anayesikia tu. Si kama unanielewa kitu ninachozungumza. Wako watu chungu mzima wanaenda kwenye mikutano ya Injili kila siku, wanasikiliza, wengine hata wafanye uamuzi wa kuokoka. Wanaofaidiwa na ile message ya Injili ni wale ambao wanakuwa wamefanya uamuzi wa kuokoka. Okay. Baada ya kusema hayo, nataka tuende kwenye Waefeso sasa. Tuende kwenye Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Anasema hivi, Waefeso 2 mstari wa 8 anasema, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Nini anasema ni kipawa? Anachozungumzia kipawa hapa, anasema hiyo imani. Maana anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hiyo nini? Hiyo imani ni zawadi, it's a gift, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anasema haikutokana na nafsi zenu, haijatokana na juhudi zenu. Na mstari ule wa 9 anasema hivi, anasema wala si kwa matendo. Matendo gani anazungumzia hapa? Matendo ya sheria, matendo ya amri 10, matendo ya Torati. Anasema wala sio bidii zenu wala juhudi zenu. Alafu anasema hivi, anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maneno mengine anasema hivi, Mungu kwa neema yake akaamua kukuokoa kupitia imani. Na vyote hivi viwili, neema pamoja na hii imani, ni zawadi kutoka kwake. Ili nini? Ili wewe mwisho wa siku usije ukajisifu ukasema, unajua bwana, mimi nilifanya hivi, mimi nilifunga sana, mimi nilikesha sana, mimi. Anasema no, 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 ni zawadi. Ili nini? Usiwe na kitu cha kujisifu mbele zake. Huo ni utaratibu ambao Mungu ameamua kuuweka. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa sikiliza alivyosema. Amesema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwanza sikiliza hiyo lugha, anasema mmeokolewa. Hajasema mliokolewa, wala hajasema mtaokolewa. Anasema mme. Mme maana yake ni wakati uliopo. Kwa hiyo kama anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, maana yake ni kwamba muda wote, masaa 24, siku 7 katika wiki, wiki 52 katika mwaka, siku 365 mwaka mfupi, siku 366 mwaka mrefu, kwamba wewe uko katika wokovu. Kwa sababu gani? Umekubali kupokea neema ya Mungu pamoja na imani, na kwa sababu ya kupokea hivyo umepata wokovu. Sawa? Sasa anasema na hili ndio swala ambalo watu wamekuwa hawalielewi. Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sasa kwa maneno mengine anasema hivi, kuzaliwa kwako mara ya pili ama kuokolewa kwako ni mchanganyiko wa neema na imani.
Huwezi ukatumia neema peke yake na wala huwezi ukatumia imani peke yake. Na changamoto tulionayo kwenye mwili wa Kristo, kwenye kanisa, ni kwamba una kundi moja wametilia maanani mno neema wakaiacha imani, na una kundi lingine likatilia maanani mno imani wakaacha neema. Na hapa Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba no, wokovu wako ni mchanganyiko wa neema pamoja na imani. Mchanganyiko wa neema pamoja na imani. Huwa napenda kutoa mfano wa chumvi. Chumvi imetengenezwa na madini aina mbili. Imetengenezwa na kitu kinaitwa sodium chloride. Sodium pamoja na chloride. Ukichukua sodium peke yake ukala, inakuwa sumu. Na ukichukua chloride peke yake ukala, inakuwa sumu. Lakini ukichanganya haya madini mawili, sodium chloride, unapata chumvi ambayo ni kiungo ambayo inakupa ladha katika chakula. Kwa hiyo na Mungu naye ameweka mfumo huo huo kwamba neema na imani ndio vinampatia mtu wokovu. Na nataka uone kitu hichi kwamba neema peke yake haitakusaidia kitu. Maana kumbuka kwenye Tito 2:11 anasema neema ya wokovu imetolewa kwa watu wote. Sasa swali linakuja, je, ni watu wote wameokoka? Na jibu nalifahamu kwamba sio wote waliokoka. Waliokoka ni wakina nani? Waliokoka ni wale ambao wamekubali, wale ambao wamekubali kupokea hii neema kwa imani. Tunakwenda sawa sawa. Kwa maneno mengine, neema imetolewa na Mungu na sisi tunatumia imani ambayo ni zawadi kupokea hii neema kutoka kwa Mungu. Tukiipokea ikichanganyika, tunapata swala la wokovu, tunapata swala la kuzaliwa mara ya pili. Sasa kabla sijaingia na kuanza kuchambua neema ni nini, imani ni nini na inafanyaje kazi, alafu baadaye tuangalie swala la upendo na tuangalie swala la ujasiri. Nataka tuende kwenye Wakolosai. Kumbuka tulivyoona hapa kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa neema na imani. Sawa? Okay, labda kabla ya kwenda kwenye Wakolosai, nataka tuende kwenye Warumi. Warumi mlango wa 10. Warumi mlango wa 10. Nikusomee mstari ambao unaufahamu. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi. Anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maneno mengine, nataka tuangalie mchakato kwamba anasema okay, umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Okay, tunataka tuangalie huo mchakato wa mtu kupata wokovu ulikuwaje. Then Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10 anatueleza. Nitarudia kusoma tena. Anasema swala la wewe kupokea wokovu ama namna ambavyo ulipokea neema ilikwenda namna hii. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, kutoka katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Okay, nataka unisikilize hivi. Anasema hivi, anasema unaamini kwa moyo alafu unakiri kwa kinywa. Ukiamini kwa moyo unapata haki, ukikiri kwa kinywa unapata wokovu. Tunakwenda sawa sawa? Naamini kwa moyo napata haki, nakiri kwa kinywa napata wokovu. Kwa moyo naamini nini? Kwa moyo naamini kwamba Mungu amemfufua Kristo kutoka katika wafu. Huo ndio msingi. Sio kwamba naamini Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu, hapana. Naamini kwamba amefufuka, Mungu amemfufua, kwa sababu Kristo anapofufuka ndipo tunapopata haki. Sasa hili ni somo jingine kabisa ninalozungumzia haki, sitaki kulizungumzia sasa hivi. Rudia yale mafundisho ya Kristo mwisho wa sheria, lakini rudia.